Tazama, tukianza na dakika 45 za kipindi cha kwanza. Kivyovyote mchezo wa leo, Azam wanahitaji ushindi, hakadhalika Malindi wanahitaji ushindi ili waweze kusonga mbele. Sare yoyote ya magoli, Azam wanasonga mbele. Hawa ni waamuzi wa mchezo huu ambapo Nasiri Salim watakuwa katikati, line 1 ni Suleiman Zaharan, line 2 ni Musa Hemedi, fourth official ni Ruwaida Abdallah. Hiki ni kikosi cha Azam ambacho kinakwenda kuanza leo. Wilbol Changarawe kama ambavyo ilikuwa kwenye mchezo wa kwanza anaanza akiwa na Nico Adada, walinzi wa Azam, pamoja na Bruce Kangwa katikati, ndani ya Mo na Agre Morris, na hawa wako bench. Awesu Awesu leo anaanzia bench. Ali Niyonzima yupo leo bench. Ndege, na hiki ni kikosi cha Malindi. Mlangoni yupo Sheha Abdallah Ali kama kawaida, Abubakari Nyakurungu akikaa beki mbili, wakati beki tatu akaa Nasoro Juma Azan, katikati ni Zuberi Mkombozi Othman pamoja na Omar Ame Omar. Toka kikosi cha vijana tayari mwamuzi Nasiri Salim ameruhusu mtanange huu kuanza hapa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Nani atakwenda hatua ya nusu fainali leo?
Ya Azam ina historia kubwa, lakini vile vile bila kuacha timu ya Malindi pia ina historia kubwa kwa soka hapa.
Obrey Chirwa anaijaza katikati huku anaweka goli, lakini anakaa vizuri Sheikh Abdallah Ali. Kama mambo yangekuwa fresh upande wao, Chirwa aliiweka katikati kule kumtafuta Monzinze Platin.
Naam, hajakuwa makini kwa sababu inaonekana aina ya mpira ambao kama tunavyoona unavyokwenda, alidhani kwamba beki, yani timing, amekosa timing na ndio maana ameweza kukosa na mpaka wa mwisho kabisa, lakini vile vile kwamba tukiangalia kwamba
Bruce Kangwa cheza na Idi Selemani Ali. Idi imefika moja kwa moja kwenye mikono ya Sheikh Abdallah Ali.
Naam, mpira umepigwa vizuri, lakini kwamba ulikuwa katika engo ambayo goalkeeper yupo, na mpira kama ule kwa mara nyingi sana unapigwa engo ambayo goalkeeper yupo. Kwa hiyo shuti ilikuwa nzuri, lakini haijakuwa sahihi sehemu ambayo imekwenda ule mpira.
Ali ameipenyeza huku kwa Chirwa. Chirwa analeta katikati, lakini anakaa vizuri. Elia Never Tigere anaijaza huku, lakini inakosa ubora. Imerudi kwake tena Neva anapunguza umbali wa uwanja, anaijaza Tigere. Wako salama Malindi, wamenaswa na Idi Selemani Ali. Idi anawekwa chini, foul imefanyika.
Na bila shaka ni faulu ambayo ya wazi kabisa inaonekana
Moment hii Never Tigere anaileta katikati huku inapita, lakini inazuiwa. Imefika kwa Tigere, amejitangulizia, itaendelea kuimiliki, imetangulia Never Tigere. Neva ameijaza katikati huku, haya Idi Selemani amepishana nayo, anaitafuta hata hivyo kujiunga na Azam.
na tukio hili ambalo tunaliona kwamba inaonekana Azam wameshindwa mmoja, yani mtu wa mwisho kabisa ambaye alikuwa anatakiwa.
Anacheza na Salum Abubakar Salum, tanguliza kwa Bruce Kangwa. Bruce Kangwa anaijaza huku, kako nafasi, lakini anakosea Chirwa, pishana na mpira ule kabisa. Haya, amefinywa mtu Mohamed Mosi anaipambanisha ukati, lakini Agre Morris na clear bado wana nafasi Malindi. Lo, ni shuti tu lile, alikuwa na mahesabu mazuri Omar Ame Omar. Amini alikuwa ni Msati Kasim Hamis. Lipiga shuti ambalo liliambamba kwenye nyasi likapungua nguvu.
Naam, na limepungua nguvu, lakini kwa aina ya engo ambayo iliyokwenda mpira ilikuwa ni sehemu nzuri sana.
Idi Selemani Ali ameitanguliza kwa Monzinzi, ameshikwa mkono. Tulia hapa hapa. Alivuta jezi hivi
Naam, aliweza kumvuta na uzuri kama unavyojua umeona ameweza kumvuta safi kabisa, haina mjadala.
mbali pembeni yao. Ameiluka Agre Morris, Never Tigere. Kaa vizuri Sheha Abdalla Ali. Never Tigere ameijaza katikati huku, lakini mpira bado kwa upande wa Azam. Never Tigere, Never Tigere. Bakari Salum Sure Boy piga mpira upande wa kulia huku. Haya, ni filimbi shalia, iacha pembeni kule kwa Ahmad, anaijaza huku Ahmad imo, lakini inakuwa ni goal kick.
Sasa Aina la tukio ambalo limeweza kutokezea,
Dhibitiwa. Imo amepenyezwa huku, amefika wako kwenye nafasi. Malindi atafanya nini? Lakini anatokea Wilpol anaiweka sawa Azam. Maseke Changarawe shujaa wa Azam katika dakika hizi. Ilikuwa ni move ambao ni hatari kwa namna yoyote ile, ulikuwa unaweza kuanticipate ni goli, alikuwa ameshafika.
Kitu ambacho kimetokea, center forward alivyoweza kupata mpira.
Monzinzi Platina anamwekea Idi Selemani, lakini udhibiti unakuwa ni kwa Bruce Kangwa. Bruce Kangwa anapiga mpira mrefu, cheza vizuri heda ile Moses amini Never Tigere alicheza heda fani,
Kichwa head up nzuri sana, lakini kwamba goalkeeper alikuwa yuko sehemu sahihi na ndio maana imekuwa haina madhara makubwa sana.
imewekwa pembeni kule kwa Bruce Kangwa, piga mpira mrefu kuu. Haya, Moses Platin, lakini wanakaa vizuri vijana wa Malindi. Dakika 45 za kipindi cha kwanza za mchezo zinakamilika katika dimba la Amani hapa Bui, na dakika 45 zimekwisha kuruhusiwa kuanza za kipindi cha pili.
Njia za kuweza kupata nafasi ya kufunga goli.
Haya, Never Tigere imegonga mwamba. Mpira ulikuwa umeshagonga mwamba nao, na kuna mchezaji alikuwa amejenga kibanda.
Naam, anaonekana goalkeeper. Naam, goalkeeper alikuwa yuko sehemu sahihi, lakini kwamba anaonekana ameweza kulala kabla, yani amelala, wana mpira wapo, mpira umepita afu yeye ndo umeweza kumtoka, lakini kikubwa zaidi kwamba Malindi wanatakiwa wasiogope sana set pieces katika mchezo huu.
Salumu Abubakar Shua Boy ameitanguliza kwa Obrey Chirwa, anaileta katikati huku Never Tigere anapunguza watu. Neva anatafuta nafasi, Neva anaileta, inapita. Monzinzi Mpiana Platin alikuwa ameshautokea mpira ule, hata hivyo alilazimisha Never Tigere kujitengea katika mguu wake, akafanikisha akaileta Moses Platin. Mahesabu hayakuwa mazuri, akabaki kushuhudia tu Sheikh Abdallah Ali naye.
Naam, situation ambayo inaonekana kwamba
Idi Selemani Ali anatafuta njia, ameingia kwenye box, amemshikisha mtu, ni penalty. Anafunika mkwaju wa penalty. Nasir Salim amekwenda pale, Suleiman Kasim Suleiman kuzungumza. Idi Selemani Nado alikuwa anaingia kwenye box kutafuta namna, kamcheza mpira huu ambao ukaenda kugusa mkono wa back.
naam, ni sahihi kabisa, sahihi kabisa kama inavyoonekana kwamba ilikuwa ni cross ambayo ya wazi kabisa
Aliingia Idi Selemani Nado akataka kupiga via kuilazimisha. Tuone mambo yatakuwaje. Sheikh Abdallah Agrey Morris, Agrey Morris analeta matumaini kwa Azam. Agrey Morris usaka kitu ushindi. Ilianzia hapa kosa ambalo lilipelekea penalty. Idi Seleman Nado aliingia kwenye box, lakini ndio penalty ambayo ameicheza Agrey Morris na kuweka mpira kwenye kimia. Amefanya jitihada nyingi sana Sheikh Abdallah Ali, walau acheze ule mpira. George Lwandamina, kocha mpya wa Azam huyu, kocha wa Malindi huyu. Moja ikae mbili, ikae kiti cha moto.
kwa wale wanaikumbuka
Ameshaanzisha kona ya haraka haraka, cheza heda hii, lakini inakuwa haina macho, ni goal kick.
kwenda kufanya mashambulizi haraka haraka.
Alianza Msati Kasim Hamisi haraka haraka na Suleiman Kasim Suleiman katika hii live scoring hapa. Kama dakika zitaisha hivi basi advantage ya moja kwa moja. Salum Abubakar Salum penyeza, lakini imekataa. Anataka kuchoma kibanda Chola. Chola Obrey atakuwa hukumu hapa Malindi. Kwa Salum Abubakar aliipenyeza ikakataliwa, lakini ikawa imeendelea kubaki kwenye 18 ya Malindi. Kajaribu kuicheza Nasoro Juma Azan kurudisha kwa kipa, lakini kasi ya mpira haikuwa ya kutosha. Nurdin Barola mlinda lango wa Namungo huyu, akiwa pamoja na Khalifa.
Kazi kocha wa mabingwa wa Hamidu, Edibis Lonyamila, lakini vile vile Rajabu Msingida, Suleiman
Yamefanyika mabadiliko upande wa Malindi. Mlinda lango Shea Abdallah ameshindwa kuingia kuendelea na mchezo na nafasi yake ikichukuliwa na Yusuf Abdul Ali. Haya, tuone Yusuf Abdul Ali atazuia Azam ama naye ataondoka na goli lake. Salum Abubakar Salum kule, lakini anapata udhibiti, hata hivyo anarudishiwa tena mali ile. Neva Tigere anapiga mpira mrefu, je, huko ndani ya uwanja bado? Salum Abubakar Salum, Neva Tigere ameitenga kwa Frank Domaya. Tigere utakuta kwenye kituo cha daladala nje pale. Salum Abubakar Salum, Piana Monzi Platin, Piana anaileta kwa Nado, anakaa vizuri Yusuf Abdu Ali, namna hiyo, shots on target imeongezeka kwa Azam. Alipiga, alikunjua mguu Idi Selemani Ali Nado, faster quick. Azam anaanza haraka haraka kule, Neva Tigere anaipambanisha, lakini anashindwa kuivuta. Ameanza haraka haraka. Salum Abubakar imefika kwa Idi Selemani Ali. Idi anaivuta katikati huku, lakini anapambana nayo beki yule wa Malindi. Anaingia Awesu Ali Awesu, anatoka Neva Tigere.
Nafasi yake inachukuliwa na Awesu Ali Awesu.
Check and shake hizo. Merusha hii kwa Awesu Ali Awesu, ameitanguliza. Haya, Monzinzi Platin, Monzinzi Platin anaileta katikati huku, lakini anakosekana mtu.
ongezeka katika nafasi ya mbele. Kwa hiyo ndio maana imeonekana nafasi kama hizo wameweza kukosa kirahisi zaidi.
Yusuf Hamis anaingia kuchukua nafasi ya Omar.
Yake inachukuliwa na Yusuf.
Amecheza heda hii, lakini anakaa vizuri Yusuf Abdu Ali. Nasro, haya, amepita Nasro Juma Azan. Nasro Juma Azan atafanya nini? Ameacha back pass na nyoshwa hii, lakini inakosa mwelekeo na
Inazidi kupungua namba ya Azam. Kwa hiyo tatizo kubwa wameshindwa kuweka sawa.
wanafanya mabadiliko. Anatoka Suleiman Kasim Suleiman na nafasi yake ikichukuliwa na
Malindi mabadiliko, anatoka Suleiman Kasim Selembe, jezi nambari 8, inachukuliwa na Saidi Salum Abei, jezi.
pandisha na Ambend. Nafasi yake inachukuliwa na Saidi Salum Abeid. Baba Kuza. Bruce Kangwa anaijaza katikati huku Bruce Kangwa Chirwa anacheza heda. Bado mpira uko kwenye box ya Malindi, lakini dakika 90 za mchezo huu zimekamilika, Azam akiondoka na alama tatu muhimu. Kipenga cha mwamuzi Nasir Salim kinakamilisha mchezo huu. Daniel Amoah anakaa chini, bila shaka ilikuwa ni shughuli pevu. Azam amejihakikishia nafasi ya kucheza nusu fainali. Hizi ni takwimu kwa dakika 45 za kipindi cha pili, takwimu ambazo zinakamilisha dakika 90 za mchezo huu. Shots on target Azam 6, Malindi 1. Shots off target Azam 7, Malindi 6. Kona ni 6-1. Foul ni 17-11. Offside ni 3 kwa Azam, ni 7 kwa Malindi. Yellow card hakuna pande zote mbili. Red card hakuna pande zote mbili. Umiliki wa kabumbu ni asilimia 54 kwa Azam, asilimia 46 kwa Malindi. Dakika 45 za kipindi cha pili zimekamilika namna hiyo, Azam wakipata ushindi wa bao 1, Malindi 0.